TAFICO ni shirika la serikali na lengo kuu la kuanzisha TAFICO ni kufanya uvuvi wa kibiashara. Kwa sera za kitaifa za sasa, Tanzania imekusudia kutumia rasilimali zake za uvuvi na hususani tunachoita uchumi wa bluu. Shirika la uvuvi litakuwa na miradi kwenye maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni miradi ya uvuvi. Kwenye miradi ya uvuvi kutakuwa na meli za uvuvi. Meli za uvuvi ziko meli kubwa 4 na nyingine ndogo moja ambayo ilikuwa ni msaada kutoka serikali ya Japani. Hizi zitakwenda kuvua. Lakini mtazamo wa kwanza ni kuzifikia rasilimali za ukanda wa uchumi wa bahari kuu. Lakini eneo la pili la miradi ni uchakataji wa samaki, fish processing factories, kwamba tukivua rasilimali zetu tukiwa na viwanda tutawezesha kutimiza ile kwa vitendo sera ya uchumi wa viwanda. Na eneo la tatu ni ukuzaji wa ufugaji wa samaki wafugwao kwenye mabwawa na kwenye vizimba. Na hapo pia patakuwa na kiwanda cha uzalishaji wa chakula cha samaki pamoja na kitotoleshi au incubator ya kuzalisha vifaranga. Miradi ya TAFICO itaendeshwa kwa awamu. Awamu ya kwanza ni miradi ya uvuvi, na tayari serikali imeshatenga fedha kwa ajili ya kununua meli kubwa za uvuvi. Hizi meli zitaelekezwa kwenye ukanda wa uchumi wa bahari kuu kuvua, na huko zinalenga samaki aina ya jodari, rasilimali ya muhimu sana. Na sasa naomba nikupeleke moja kwa moja tunapozungumza jodari tuna maana gani? Wako samaki wa jodari wa aina mbalimbali. Kwa lugha nyepesi niseme wako wa kabila mbalimbali. Kwa lugha ya kigeni wanaitwa tuna. Kwa mfano, huyu tuliye naye hapa mezani ni jodari, anaitwa kwa Kiswahili jodari pezi njano. Ukiangalia mapezi yake ni ya njano, au kwa Kiingereza anaitwa yellowfin tuna. Na hawa ni wengi kwenye maji ya Tanzania ambayo ni bahari ya Hindi ya upande wa magharibi, Western Indian Ocean. Lakini kuna jodari wengine wanaitwa jodari macho makubwa, jicho lake ni kubwa, au mwingine anaitwa jodari miraba, yule anakuwa na mistari. Lakini Watanzania wengi wanaoikumbuka sarafu ya senti 5 ilikuwa ina picha ya samaki ana kama mdomo mrefu. Yule ni aina ya jodari, wengine wanamuita sansuli, wengine wanamuita nduaro kufuatana na kabila yake. Leo sisi tumekuja kwenye maonyesho kwa ajili ya kupromoti ulaji wa samaki ya jodari Tanzania kwa aina mbalimbali. Tutazungumza kwa jodari huyu mapezi njano ambaye anapatikana kwa wingi. Huyu samaki tutamkata, atatoa vipande vikubwa vitano. Vipande vinne ndio vya matumizi. Kipande cha kwanza tutakata eneo la juu la mgongo, ama wanasema loin ya juu, na upande wa pili wa chini. Huyu samaki ana mapezi, ukiangalia ana haya kama mabawa, zile fins ya kwanza.